Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Bibirioni, Limuru, kaunti ya Kiambu baada ya miili ya vijana wawili waliokuwa wamepotea kupatikana. Marehemu John Njenga mwenye umri wa miaka 13 na Kelvin Kariuki wa umri wa miaka 10 walipatikana kwenye kidimbwi cha maji cha Manguo wiki 2 baada ya kupotea walipokuwa wakichunga mifugo. Tangu kuripotiwa kukosekana kwao, juhudi za kuwasaka hazikufua dafu. Sasa wanafamilia wanaomba serikali kupitia idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wa kina wa kung'amua kilichosababisha maafa ya wawili hao. Watoto hao walikuwa wanafunzi wa shule ya Umoja. Njenga alikuwa darasa la 8 na mwenzake Kariuki akiwa darasa la 4.
Watoto walikuwa wamekuja kucheza hapa kwa maji, na ndio walisema wameona kama kuna watu wamekufa maji hapa ndani, na ndio waliambia watu wa sima wale walikuwa karibu, na wakaenda hapo na wakaenda wakaangalia na wakaona pia wakaona kulikuwa na watu wawili. Ndio watu wa kijiji wakaitana, ndio wakakuja hapa na wakaweza kutoa miili hiyo na wakaiweka hapa kando. Wakati huu tunangojea askari ndio wakuja wachukue hiyo mili ndio waende wafanye postmortem ndio tuhakikishe kama ni hawa watoto.